Mwanamichezo, karibu tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatatu ya Machi 6, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya kufanya ziara ya kukagua uwanja wa Benjamin Mkapa, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakubu amesema marekebisho yatakayofanyika katika uwanja huo yatakuwa kivutio na chanzo cha mapato kwa serikali. Katika kutekeleza maagizo ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, katibu wa Wizara Yakubu amesema uwanja huo unaenda kufanyiwa ukarabati mkubwa na utakuwa na awamu tatu na kuufanya kuwa kivutio na chanzo cha mapato ya serikali, ikiwemo kuweka sehemu ya kuogelea, ya kufanyia biashara pamoja na michezo ya watoto. Katika ziara ya ukaguzi huo, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Saidi Yakubu aliambatana na wataalam kutoka Wakala wa Majengo TBA, wataalam kutoka wizarani na maafisa kutoka Baraza la Michezo la Taifa BMT. Kwingineko, mshambuliaji wa PSG Kylian Mbappe Lutin sasa ndio mfungaji wa muda wote wa klabu ya PSG baada ya kufunga bao moja katika ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Nantes Jumamosi na kumfanya kuwa mchezaji mwenye magoli mengi zaidi wa klabu hiyo akifikisha magoli 201. Mbappe mwenye umri wa miaka 24 amefikisha idadi hiyo ya magoli baada ya kucheza michezo 247 na kumpiku Edinson Cavani aliyefunga magoli 200 klabuni hapo. Baada ya kutunukiwa zawadi yake, Mbappe alisema imekuwa fursa nzuri kuichezea PSG katika mji wa Paris na anataka kuweka historia katika mji huo mkuu na nchi yake kwa ujumla, lakini pia anataka mafanikio ya pamoja katika timu hiyo. Na sasa tujibu ya swali letu la Ijumaa lililouliza Lewis Hamilton ameshinda mbio za magari ya Formula 1 mara ngapi? Najibu ni Hamilton ameshinda mbio za magari ya Formula 1 mara 103 na kushinda ubingwa wa dunia mara 7. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Chris Msenga, Musa Susuma na Jason JK. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema taja jina la uwanja wa nyumbani wa Newcastle United. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Manchester United wamekumbana na kichapo kingine kizito katika mechi za ushindani baada ya kukubali kipigo cha magoli 7-0 dhidi ya Liverpool katika dimba la Anfield. Hii ni mara ya 4 kwa United kupata kichapo kikubwa zaidi kwenye ligi, kwani walishawahi kufungwa magoli 7-0 mara tatu kabla ya mchezo wa jana, wakifungwa na Wolves mwaka 1931, wakifungwa na Aston Villa mwaka 1930 na pia walifungwa na Blackburn Rovers mwaka 1926. Naye nyota wa Liverpool Mohamed Salah Ghali sasa ndio mfungaji bora wa muda wote wa Liverpool kwenye ligi kuu ya England akifikisha magoli 129 baada ya kufunga magoli mawili katika mchezo wa jana. Pia Salah ndio mchezaji wa Liverpool aliyefunga magoli mengi zaidi dhidi ya Manchester United akiwafunga magoli 12, na United hawajafunga goli katika dimba la Anfield tangu mwaka 2018. Na dereva Max Verstappen wa Red Bull ameibuka mshindi kwenye mashindano ya mbio za kwanza za magari ya Formula 1 mwaka 2023 nchini Bahrain, Bahrain Grand Prix, akikusanya alama 25 na kumwacha Sergio Perez pia wa Red Bull katika nafasi ya pili akiwa na alama 18, huku Fernando Alonso wa Aston Martin akishika nafasi ya tatu akiwa na alama 15. Licha ya mbio hizo kutawaliwa na Red Bull, lakini Alonso alipambana kutoka nafasi ya 7 katika hatua za awali hadi nafasi ya tatu nyuma ya Verstappen na Sergio Perez, na kuinuka huku kwa Alonso na timu yake ya Aston Martin ndio ilikuwa hadithi kubwa katika mbio hizo za kwanza za mwaka huu Bahrain Grand Prix. Kwenye touchline, zoezi la kuwakabidhi zawadi washindi wa EA Radio Fantasy League wa mwezi Februari kutoka DStv Tanzania lilifanyika jana Jumapili pale Mazembe Park, Tabata Segerea.
Kitu cha kwanza niwaambie tu watu kwamba haya ni mashindano ambayo ni halisi, watu wanashinda mikwanja na fedha kama hivi ambavyo tunaona kwa udhamini wa DStv, lakini na ushirikiano wa East African Radio. Moja kwa moja tuseme tu kwamba ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kinatoa kutengeneza hamasa kwa watu kushindana, lakini pia watu wanaendelea kuvuna mipunga kama hivi ambavyo tumeona. Mimi nimewahi kuwa mshindi, najua ilivyo ladha ya ushindi, lakini pia niko hapa leo kama kumwakilishi wa mtu ambaye ni mshindi wa mwezi Februari mwenye timu ya Independent Variant. Kwa hiyo ni mwendelezo tu wa kile kitu kizuri ambacho unaweza ukasema kwamba East Africa wamekileta na mashabiki wanaendelea kufurahia pia, kwa sababu tunasema Unapata fursa wewe kama shabiki ya kuonyesha ufundi wako pia wa kupanga vikosi, sio tu wewe unamlaumu Klopp angefanya hivi. Kwa mfano leo tumeona mtu anakula saba, unasema Ten Hag angefanya hivi.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.